أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبالعمل بطاعته تطيب الحياة وتنزل البركات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله
Sallallahu alaihi wasallam.
وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia khairi, basi Allah subhanahu wa ta'ala humpa ilmu ya dini. Naam. Tuendelea na durusi zetu za Qanatir al-Khairat, madaraja ya khairi. Tuendelea na daraja la 11 na tunaendelea na somo letu la qadha na qadar, na vile vile tunaendelea na mada yetu ya nafasi ya kutafuta baina alqadha wal qadar wa baina at-talabi wal hadari, yani nafasi ya kutafuta na kuchukua tahadhari baina ya qadha na qadar. Kwa hivyo mwanzo wa mada ilikuja suala vipi tutalitafuta au kutahadhari na lile ambalo tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshaliandika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshakigawa. Kwa jawabu ikaja kwamba qadar na kutafuta ni vitu ambavyo havikataliani, na kutawakali na kufanya kazi ni vitu ambavyo havigongani. Na hivyo ni kwa kujua kwamba kile alichohukumu Allah subhanahu wa ta'ala hakuna umuhali wote kitakuwa kama ilivyokuwa kwamba alichojua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kitakuwa ni lazima kitakuwa. Kwa hivyo kutafuta na qadar, vitu vyote hivyo vimekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekiandika kwamba hukipati mpaka ukitafute, basi hutakipata mpaka ukitafute, na kilichoandikwa kwamba utakipata hata kama hujakitafuta, basi utakipata hata kama hujakitafuta. Kwa hivyo akasema faruba amrin, huenda ikawa kuna jambo qaddara Allahu wusulahu, amekadiria Allah kufika, usulahu ilaika, kufika kwako, baada talibi, baada ya kutafuta, fala yasilu ilaika illa bitalabi, hakitafika kwako isipokuwa kukitafuta. Kwa hivyo watalabu aidan min alqadari, na kule kutafuta vile vile ni katika qadar, na wala hakuna tofauti baina al-amri al-matlubu, baina kitu chenye kutafutwa, wa baina at-talabi, na baina kutafuta, kwamba vote hivi ni makdurani, Allah subhanahu wa ta'ala amevikadiria. Kwa hivyo ilivyokuwa vote viwili Allah amevikadiria, basi la yatanafayani, havipingani vitu hivi. Vile vile kutawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya kazi na kufanya juhudi ya kukipata kitu ambacho umetawakal kwa Allah ukipate, na kuchukua tahadhari vile vile ni vitu hivi navyo havikataliani vile vile, kwa sababu lianna tawakkul wa hadhar, kutawakkal na kuchukua tahadhari pahala pake ni moyoni, na kutafuta na kufanya kazi pahala pake ni katika viungo, na vyote vimeamrishwa. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, fa idha azamta fatawakkal ala Allah, utakapoazimia basi tegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala amesema, khudhu hidrakum fanfiru thubatin, chukueni tahadhari. Kwa hivyo kutawakal kumeamrishwa na kuchukua tahadhari kumeamrishwa.
Kuamini qadha na qadar kumeamrishwa, na vile vile kufanya kazi nako kumeamrishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na mbedui ya kwamba huyu ngamia wangu aturuka hawa atawakkal, ni mwachi ni tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia i'qalaha wa tawakkal, mfunge alafu ndio tawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukaona kile kisa cha Iblisi na Nabii Isa, kwamba Iblisi anambia Nabii Isa, unasema kwamba kila kitu kimeshahukumiwa na Allah na kimeshaandikwa, basi panda juu ya mlima jitupe, panda juu ya jabali jitupe, kama Allah ameandika usizurike hutazurika wewe. Akaambia vile vile imeandikwa katika kitabu kwamba Allah ndio anawajaribu waja wake, lakini sio waja wamjaribu Mola wao. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumeamrishwa kutafuta na vile vile tumeamrishwa kutawakkal, tumeamrishwa kuamini qadha na qadar. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard. Na umetafsiri baadhi ya maulama kwamba lau basata Allahu rizqa liibadi, lau Allah subhanahu wa ta'ala angekuwa na waja wake riziki bila kutafuta, basi labaghaw fil ardi, huwa angefanya vurugu kubwa na dhulma kubwa na jeuri kubwa katika ardhi. Lakini sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala ndo kaamua kwamba mtu asipate kitu mpaka kwa kutafuta, ni aghlabu inakuwa hivyo. Na ndio maana akamwambia Bibi Maryam wahuzi ilayki bijidhi'in nakhla, tingisha kigoo cha mtende zitaanguka rafa, na akafanya zikaanguka. Naam. Kwa hiyo tunaendelea, tulimalizia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kusema lau tawakkaltum ala Allahi haqqa tawakkuli, lau ungelikuwa mnategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli, daruziktum kama turzaqu at-tuyur, mngepewa riziki kama wanavyopewa riziki ndege, taghdu khimasa wa taruhu bitana, wanaondoka asubuhi matumbo yakiwa matupu na wanarudi jioni matumbo yao yakiwa yamejaa. Kwa hivyo huko ndio kutawakkal. Anayetawakkal anatafuta, anayeamini qadha na qadar vile vile anatafuta na ategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kile Allah subhanahu wa ta'ala amekihukumu kukipata basi ndiyo atakipata. Kama amehukumu asipate hapati. Mara ngapi wavuvi wanaenda baharini, wanajaza mafuta mashine petroli inajaa te, wana mitego na kila kitu, wanachambo, wanaenda baharini wanarudi watu, anarudi hata pesa ya mafuta mtu hana, anaenda kukopa na kaenda kutafuta huko, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hajakadiria. Anaenda bahari kuu huko, lakini hapati samaki. Na kuna siku anaenda karibu anarudi, na wengine wakuja mashua zao ziko tupu na wengine zimejaa. Yote kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala licha kwamba ametuamrisha tutafute, lakini yeye ndiyo mwenye kugawa. Asema hadithiwa kwamba baadhi ya wafalme, tunaendelea sasa, anasema wayuhka, na inahadithiwa kwamba anna ba'dha almuluki, kwamba kulikuweko na mfalme kwamba alikuwa anaamini yeye nini? Anaamini qadar, yara min tasdiqi alqadari wa takdhibi talab. Yeye alikuwa anaamini qadar na anakadhibisha kutafuta, kwa maana jambo ambalo limeandikwa linifike litanifika, yani ni mimi kutafuta, kuhangaika, kuchukua tahadhari. Kwa hivyo alikuwa anaenda tofauti na wafalme wengine waliokuwa katika zama zake, ambao walikuwa wanachukua tahadhari, wanaweka walinzi, wanaweka majeshi. Kwa hivyo kwa vile hachukui tahadhari na hafanyi lolote, fa akhrajahu ikhwatuhu min sultanihi wa qaharuhu ala mamlakati, ndugu zake wakamtoa katika ufalme wake na wakamshinda, wakachukua utawala. Kwa hiyo baadhi ya watu wenye hikma wakamwambia, inna tarka talabi yudhifu alhimma, kuacha kutafuta kunadhoofisha himma ya mtu, wayudhillu nafsi wayudhillu nafsa wa sahibahu sairun ila akhlaqi dhawati ajhura. Anasema na kuacha kutafuta kunadhoofisha himma na kunamdhalilisha mtu, na yule mwenye tabia hiyo anakuwa na tabia kama ya wale wanyama wenye kuishi katika mashimo kama dhabi na wadudu wengine wanazaliwa humo na mwisho wanakufia humo humo katika mashimo yao. Thumma jama'u baina alqadari wat-talab, kisha wakamkusanyia mfano wa qadari na talab, wakampa mfano, wakamwambia qadar na kutafuta au qadar na kuchukua tahadhari ni mfano wa mzigo ambao unawekwa katika mgongo. Ule mzigo ukiubalance ikawa uzito huku na huku uko sawa, basi utaweza kubeba vizuri, utabebeka vizuri na safari itaendelea. Lakini sasa ikiwa upande mmoja mzigo umekuwa mzito na upande mwingine umekuwa hafifu, basi mgongo utaumia na mwisho vile vile safari itashindikana na mzigo hautafika unakokwenda. Kwa hivyo na qadha na qadar ni hivyo hivyo, baina qadha na kuchukua tahadhari, baina qadari na kutafuta ni kama hivyo, lazima ubalance. Na wakampigia mfalme mfano wa ajabu, wakamwambia kwamba kulikuwepo katika mji fulani kulikuwepo na mtu mmoja alikuwa ni muqad, yani ni mtu ambaye asiyeweza kwenda, kilema, hana miguu, na mwingine alikuwa ni kipofu, na walikuwa mafakiri sana. Sasa kulikuweko katika mji ule mtu muhtasib ambaye anatafuta ujira wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio alikuwa anawapelekea riziki yao kila siku. Lakini yule mtu baadaye umri wake ukamaliza, Allah subhanahu wa ta'ala akamkhtari akaondoka, ikawa hakuna anawapelekea chakula, wakakaa mpaka wakaribia kufa njaa. Lakini baadaye wakawafikiana kwamba mimi siwezi kwenda, lakini ninaona, na wewe huna macho, mimi naweza kwenda. Kwa hivyo kipofu akambeba yule asiyeweza kwenda, kilema ambaye hana miguu lakini anaona, akambeba mwenziwe. Basi mwenziwe anamwambia wewe nenda huku moja kwa moja, nenda huku. Akaanza kutafuta kuomba watu wawasaidie, na watu wakawasaidia na wakapata riziki yao. Kwa hivyo falam lam yafala la halaka. Kwa hivyo kama wasingefanya hivyo wangeangamia watu hawa. Kwa hivyo fakadhalika qadaru sababuhu talab, basi vile vile kadari, ile kadari aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala kutokezea, sababu yake ni kutafuta. Watalabu, na kutafuta, sababu yake ni qadar. Qadar sababu yake kutafuta, na kutafuta sababu yake ni qadar, na vyote vimekadiriwa, na kila kimoja katika hivyo viwili vimeainishwa kwa mtu, kila mmoja ana mgao wake. Basi alipoambiwa vile mfalme, maneno yakamwingia akilini. Kwa hivyo akaanza kutekeleza, kufanyia kazi, na baadaye akaweza kuwashinda ndugu zake na akarejesha ufalme wake. Na kuanzia siku hiyo akawa na tad'anna talaba ittikalan ala alqadari, usiwache kutafuta kwa kutegemea kadari. Wala tujhidanna nafsaka fi talabi mu'tamidan alayhi mustahinan bilqadari, na wala usiichokeshe nafsi yako kwa kutegemea kutafuta alafu ukadharau qadar. Vyote viwili viende sambamba. Kwa hivyo Sheikh anasema fa idha ajhadta nafsaka bitalabi, utakapoifanyisha juhudi nafsi yako ukaichokesha nafsi yako kwa kutafuta, biwujuhi tadabiri musaddiqan bilqadari, ukapanga mipango ya kila namna kufika katika mradi wako, na huku unaamini qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, nilta ma tuhawilu, utapata kile unachojaribu kukitafuta. Wa in iltawat ma'a dhalika alayka al-umur, lakini mambo ikiwa tena yameenda cross, yamepinda huku na huku, licha kwamba umefanya hivyo, fadhalika min auqi alqadar, basi ujue kwamba ni qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio imesababisha usipate, licha kwamba umejaribu na umetafuta. Kwa hivyo utafute huku unaamini qadar, unategemea kutafuta na unategemea qadar.
Ukifanya hivyo utapata ukitakacho. Lakini ukiona kwamba umejaribu, umefanya mipango na kila kitu, lakini hukufanikiwa, basi ujue ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba usipate. Au huenda kad ataita dhanban, umefanya dhambi, watafakad jawarihaka. Kwa hivyo angalia viungo vyako, fanya utafiti, watubu ila Allah min kulli dhanbi, na utubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na kila dhambi. Wakhruj min kulli madhlama, najitoe katika kila dhulma. Fa idha anta fa'alta, kwa hivyo kama utafanya, qabalaka alhadhu, hadhi itakujia, bahati itakujia, wasaadaka alqadaru insha Allah, na qadari itakusaidia insha Allah, apendapo Allah subhanahu wa ta'ala, atakapo Allah. Kwa hivyo utafute huku unaamini qadari ya Allah na unamtegemea Allah, upange mipango yako na insha Allah utapata ukitakacho. Lakini ukiona hata kama umefanya hivyo hukupata, basi ujue ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba usipate. Na ajiangalia viungo vyako, angalia amali yako, huenda umemaasi Allah subhanahu wa ta'ala akazuia neema ile usipate, basi muombe maghfira Allah subhanahu wa ta'ala, jitoe katika kila dhulma, insha Allah hadhi huenda ikakukabili insha Allah atakapo Allah subhanahu wa ta'ala, kama lile jambo lina kheri na wewe, huenda likawa halina kheri na wewe, ikawa kama wa amma alghulam fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. La shaka, hapana shaka kwamba wazazi wake watakuwa wamelia, wamehuzunika kwa sababu kijana wao ameuawa, lakini kumbe alikuwa hana kheri na wao. Na huenda ikawa umefanya mipango nini kila kitu, na Allah subhanahu wa ta'ala akakukosesha kwa sababu halina kheri na wewe, labda litakudhuru, lakini bado thawabu za kutawakkal na kufanya juhudi ile utazipata, hutakosa kila kitu. Kwa hivyo sasa linakuja suala hapa, Sheikh anauliza suala, anasema fa in qala qailun, basi kama atasema mwenye kusema, hal yazidu rizqu bitalabi au yanqusu bitarki talabi am la? Asema je, riziki itaongezeka mtu anapoitafuta, na je riziki yake itapungua kwa kuacha kutafuta? Qila lahu inda ba'dhim, ataambiwa, yani baadhi yao wamejibu kama hivi, yani kuna jawabu mbili hapa tofauti. Jawabu ya kwanza inasema la, hapana, riziki haitaongezeka wala haitapungua, lianna almaktuba fi al-lawhi al-mahfudh, kwa sababu kilichoandikwa katika lawhi al-mahfudh muqaddar muaqqat, kimekadiriwa kwa wakati maalum. La tablila lihukmi llahi, hukmu ya Allah subhanahu wa ta'ala haibadiliki, wala taghyir qismatihi wa kitabatihi, na wala hakuna mabadiliko katika mgao wa Allah subhanahu wa ta'ala, wala katika maandishi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, maneno ya Allah huwa yashakamilia. Haya, kauli ya pili, hawa wanasemaje hawa? Jawabu ya pili ambayo ni rai nyingine, an baadhi alulama min ashabi Hatim wa Shaqiq, kutoka kwa baadhi ya maulama katika watu wa Hatim na Shaqiqi, kwamba anna rizqa la yazidu wala yanqus bi fi'li al-abd, kwamba riziki haizidi wala haiongezeki kwa kitendo cha mja, walakin na lakini almalu yazidu wa yanqus, mali inazidi na kupungua. Riziki yake haitazidi na kupungua, lakini mali itazidi na kupungua, kwa sababu unaweza kuwa unayo mali nyingi wewe, lakini sio riziki yako. Mtu akaondoka ile mali akaiacha, akairithi watu wengine, na ingekuwa riziki yake angeondoka nayo. Riziki yake mtu ni ile alotumia, ile ulotumia ni riziki yako, vote utafuta hivyo vazia doka vilimbikiza nini, sio riziki yako. Kwa hiyo anasema riziki ya mja haizidi na kupungua wala kupungua, iko pale pale, lakini mali inazidi na kupungua. Raia hao mabwana, raia hao mabwana.
Wa hadha inda ashabi alqawl alawwal fasid, lakini maneno haya kwa watu wa kauli ya mwanzo kwamba haya maneno si sawa. Kwa nini? Anasema lianna dalili fi almawdhi'aini wahidun, kwa sababu dalili katika kauli zote mbili ni hii moja, wa huwa alkitaba walqisma, kwamba Allah ameshaandika na ameshagawa. Wa ilaihi alishara biqaulihi ta'ala, na haya yameashiriwa katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Likai la ta'sau, ili msikate tamaa, msisikitike, ala ma fatakum, kwa yale ambayo mmeyakosa, wala tafrahu bima atakum, wala msifurahi kwa yale ambayo amewapa. Walau kana yazidu bitalabi wa yanqusu bitarki, na lau ingelikuwa kwamba kwa kutafuta huzidi na kwa kuacha hupungua, lakana alasa walfarahu mawdhi'un lilasa walfarahu mawdhi'un, basi ingekuwa kule kusikitika na kufurahi kungelikuwa kuna pahala pake, kuna cheo chake. Idh huwa kasura hatta fata, kwa sababu yeye amefanya tafsiri mpaka amekosa anachokitaka. Washammara hatta hasala, na kafanya juhudi mpaka amekipata. Wakad qala alayhi salam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walau lam ta'tiha la atatka, na lau usingeijia riziki yako basi ingekujia yeye wenyewe, kwamba riziki kama kifo. Fa in qala athawabu waliqab aidan maktubani, basi kama itasemwa vile vile thawabu na adhabu aidan maktubani fi lawhi almahfuz, tayari vitu hivi vimeshaandikwa katika lawhi mahfuz. Thumma yalzamuna talabuhu, kisha inatulazimika sisi kuitafuta. Fayazidu bitalabi, huzidi thawabu kwa kuzitafuta, wayankusu bitarki, na zinapungua kwa kuacha kuzitafuta thawabu. Swala jingine hilo, thawabu na adhabu vile vile imeandikwa katika lawhi mahfuz, na thawabu tumelazimishwa kuzitafuta, na tukizitafuta zaongezeka, na tukiacha kuzitafuta zapungua. Jawabu inakuja, asema fa'lam anna talaba thawabi inma wajaba, asema jua kwamba kutafuta thawabu imekuwa wajibu kutafuta, lianna Allah ta'ala amara bihi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kutafuta thawabu amran hatman, amri ya lazima, wa awada ala tarkihi, na akaonya watu kuacha kutafuta thawabu. Walam yadhman athawab ala ghairi fi'lin min, na wala hajatoa dhamana ya mtu kupata thawabu bila kufanya kitendo. Ni lazima afanye kitendo cha kheri ili apate thawabu. Wa ziyadatu thawabu wal iqab, na kuzidi kwa thawabu na adhabu, inma hiya bifi'li al-abd, kutokana na kitendo cha mja. Walfarqu bainahuma fi nakthatin, na tofauti baina yake ni vile katika kuvunja ahadi. Wa huwa ma qala ba'd ulama, kama walivyosema baadhi ya maulama, anna almaktuba fi al-lawh al-mahfudh qismani, kwamba vilivyoandikwa katika lawhi al-mahfudh vimegawika sehemu mbili. Qismun huwa maktubun mutlaqa min ghairi shartin wa ta'liqin bifi'li al-abdi, asema sehemu ya kwanza vimeandikwa moja kwa moja bila kuweka sharti wala kuambatanishwa na kitendo cha mja. Wa huwa al-arzaqu wal-ajalu, nayo ni riziki na muda wa watu kuishi duniani. Ala tara kaifa dhakarahum Allahu ta'ala mutlaqan, asema huwa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amevitaja moja kwa moja bila kuweka sharti. Akasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, na hakuna mnyama yote mwenye kutembea katika ardhi isipokuwa ni juu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumpatia riziki yake. Wa ya'lamu mustaqarraha, na anajua wapi makazi yake.
Au wapi atakapotokea, wa mustaudaha, na wapi atafikia, au wapi itamkuta ajali yake. Ndio kama ilivyokuja katika hadithi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapompangia mtu kumkuta ajali yake pahala fulani, basi humtengezea mazingira Allah subhanahu wa ta'ala ya kuwa na sababu ya kwenda kule. Akishafika kule ndio mauti yatamkuta na atazikwa pale. Na siku ya Kiyama atakapofufuka ardhi itasema hadha mastaudatani, hii ndio ile amana ulionipa, tayari leo nimeitema. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tupe husna al-khatima. Kwa hiyo mwisho akamalizia Allah kwa kusema kullun fi kitabin mubin, kwamba vyote hivyo kullun, kila mmoja, yani vyote hivyo vimebainishwa, riziki za waja, pahala pa kuzaliwa na pahala ambapo itakufia na kuzikwa. Kullun fi kitabin mubin, kila kimoja kimo katika kitabu chenye kuweka wazi kila kitu hayo mambo. Waqala fa idha jaa ajaluhum, na amesema itakapofika muda wao wa kuondoka duniani, la yastakhiruna saa wala yastaqdimun, haitacheleweshwa saa wala hawatatanguliza waliopewa jukumu hilo. Waqala nabii alayhi salam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, arba'un, mambo manne, furigha minhunna, yani ameshamaliza tayari. Alkhalqu, kuumba, walkhuluqu na khulqa, walrizqi na rizqi, walajali na kifo. Vitu tayari vimeshaandikwa na vishamaliza, wala havina masharti yoyote, hana khiari mja. Kwa hivyo katika vitendo viko namna, kuna vitendo ambavyo anavifanya mja na kuna vitendo ambavyo vinazuka katika nafsi yake na kuna vitendo vinatokezea ndani ya nafsi yake. Kwa hiyo kitendo kilichozuka ndani ya nafsi yake na kinachotokezea ndani ya nafsi yake hana khiari mtu. Kwa sababu binadamu huna khiari ya kupanga mapigo yako ya moyo au mzunguko wako wa damu. Huna khiari ya kufanya hivyo, wala huna khiari ya kwamba ya kuchagua kwamba utazaliwa pahala fulani au mtu wa kabila fulani au na rangi fulani. Huna khiari ya kufanya hivyo. Na ukitaka kubadilisha baadhi ya mambo haya huenda ukajidhuru. Na vile vile mambo ya kuzuka katika nafsi yako kama maradhi na mabadiliko saa nyingine katika maumbile ya binadamu, lakini binadamu amepewa khiari na alipwa na thawabu na madhambi kwa vile vitendo ambavyo anaamua yeye kuvifanya. Hayo ni sehemu ya kwanza, kwamba sehemu ya kwanza vimeandikwa katika lauhi mahfudh kwamba hakuna sharti yoyote wala havijaambatanishwa kutokezea kwake na kitendo cha mja. Haya, kisma sehemu ya pili, maktubun bishartin, vimeandikwa kwenye lauhi mahfudh kwa sharti. Muallaqun bimashrutin, vimeambatanishwa na kile kilichoshurutishwa. Wa huwa fi'lu al-abd, nacho ni kitendo cha mja. Wa dhalika huwa thawabu wal iqab, na hiyo ndiyo thawabu na adhabu. Ala tara kaifa dhakarahum Allah fi kitabihi muallaqain, wewe huoni kwamba Allah vipi amevitaja vitu hivi katika kitabu chake muallaqain bi fi'li al-abd, vimeambatanishwa na kitendo cha mja. Faqala, akasema walau anna ahla alkitabi amanu, na lau ingelikuwa watu waliopewa kitabu wameamini, wattaqau, na wamemcha Allah, lakafarna anhum sayiatihim, tungewasamehe madhambi yao, wala adkhalnahum jannati naim, na tungewaingiza katika pepo yenye neema. Wa hadha bayin, na hili liko wazi tu hapa unaliona, wala halina tabu kulifahamu. Faalamuhu, basi lielewe. Haya, kuna suala jingine sasa laja. Fa in qala, Kama atasema nahnu najidu talibina yajiduna al-arzaqa wal amwala, sisi tunaona wenye kutafuta kwamba wanapata riziki, wanapata na mali, watarikina na wenye kuacha wanakosa, wayaftakiruna, inaadimika mali kwao na wanafakirika. Qila lahu, ataambiwa kaannaka maa dhalika, kana kwamba wewe pamoja na hayo unayoyasema, la tajidu taliban mahruman, hujamkuta hata siku moja au hujamuona mwenye kutafuta alafu kanyimwa. Katoa mfano, mvuvi enda baharini arudi bila samaki, na wale walioishi pwani pwani wanayajua hayo, mpaka wavuvi wakopa mafuta. Mahruman faqira, amenyimwa na yuko fakiri na anatafuta. Wafariqan marzuqan ghaniyan, wafarighan, na yuko mtu ana haja kakaa afanyi lolote, lakini marzuqan ghaniyan, anaruzukiwa na yuko tajiri tu. Wazazi wake wamefariki, wameacha mali kibao, anatumbua tu, hafanyi kazi yoyote, wako kibao. Asa bal hadha huwa al-akthar, bali hili linatokezea sana. Liyalama anna dhalika taqdiru al-aziz al-alim, kwa hivyo ajue kwamba hayo ni makadirio ya Allah. Waqad qila li Barza Jumhur, na aliambiwa Barza Jumhur, taala, njoo natanadhara fil qadar, tujadiliane, tufanye mdahalo kuhusu qadar. Qala wama asnau bil munadhara bil qadar, kwa nini nitafanya nini kujadiliana katika jambo kama hili? Hakuna haja. Raaitu dhahiran fastadlaltu bihi ala batin, nimeona jambo la dhahir nikapata dalili ya jambo la ndani lililofichika. Raaitu ahmaq marzuqa, nimemwona mpumbavu anaruzukiwa, wa aqilan mahruma, na mwenye akili hana kitu. Faalimtu anna tadbira laysa illa ila alibadi, nikajua kwamba mipango yote haiko kwa waja peke yao, mipango iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mmoja ametoa mashairi akasema, wa kam qawiyun qawiyun fi taqallubihi, na wangapi wenye nguvu wana nguvu katika kutafuta, muhadhabu rai, mashallah, na akili na mawazo mazuri tu anasema anhu rizqu munharifu, lakini riziki imemkatia kona, haipati, akaenda huku inakata huku. Wa kam dhaifu, na wangapi wako madhaifu, dhaifun fi taqallubihi, tena ni dhaifu katika kutafuta kwake, kaannahu min khaliji albahri yakhtarifu, kana kwamba uko baharini anachota tu. Hadha dalilun ala anna alilah lahu fi lkhalqi sirrun, hii ni dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyake ana siri khafiyun, iliyofichika, laisa yankashifu, haidhihiriki, yeye mwenyewe ndio Allah subhanahu wa ta'ala anaijua. Kwa hiyo katika qadha na qadar kuna siri kuna siri kubwa, na tunaendelea tu mpaka mwisho wakati utaisha, hatutapata kujadiliana kuhusu darsa yetu. Kwa hivyo ala kulli hali anasema inna al-aqla stadhana ala al-bakhti, anasema akili iliomba ruhusa kwa bahati. Fakala, ikasema idhhab la hajata li bika, ondoka, mimi sina haja na wewe. Akili inaambia bahati, ondoka, mimi sina haja na wewe. Ala la samani, bahati inaambia akili, ondoka, mimi sina haja na wewe. Faqala al-aqlu walima, akili ikasema kwa nini? Qala innaka tahtajun ilayya, wewe unanihitajia mimi. Yani bahati inaambia akili kwamba wewe unanihitajia mimi, wala ahtaju ilaika, lakini mimi sikuhitaji. Anaweza kuwa mtu mwendawazimu, mimi nikafika kwake akapata. Naam. Ndio siku moja kuna bwana mmoja ana mali nyingi sana na viwanda, mashallah, magari. Ndio mmoja akaniambia, unaona hii mali aliyokuwa nayo huyo fulani, hivi viwanda na magari, unajua nani? Kaambia si yake, ndo nini manager pale. Anambia hamna, hii mali yote ni ya ndugu yake yule, unamuona yule mwendawazimu yule, basi ndo mali ya yule. Kwa hivyo yule bwana yeye anaisimamia tu. Ndo kama hivyo. Haya, kwa hiyo utafikia mpaka hapa insha Allah. Naona time za kuadhini zimekaribia, insha Allah tutaadhin, tukishaadhin.
Tutaendelea kidogo na tumeweka mpaka saa 8:30, labda tufanye mpaka saa 8:40 ili tupate nafasi kama kutakuwa kuna michango yote, kuna masuala yote. Kwa hivyo tutafunga kwanza hapa, alafu tena tutaingia katika sehemu ya pili. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma lam na'lam, fahimna ma lam nafham, innaka anta rabbuna antal hakam, anta ala kulli shay'in qadir. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت رب وأنت الحكم. اللهم سهل لنا ما نريد ونجينا مما نخاف من فضلك يا لطيف. اللهم سهل لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Naam.